Kusema ukweli, maanake na dunia sasa bwana. Halo,
Labda
salama bwana, habari za
Mbeya Mbeya
chunyi?
Mbeya huko
Mm,
asubuhi sana nilikuwa nimekuletea wazo la sumu,
mm,
nasema utafakari uone, sijui kama umepata nafasi ya kutafakari au bado ubize umezidi hujatafakari bado pengine.
mm. Hapana, nafasi ya utafakari leo haipo. Kuna kijana wangu amefariki bwana.
Ah, ah, ah,
Kwa hiyo anazikwa huko huko Mbeya. Wamenipa taarifa saa 7.
oh,
Kijana ambaye alikuwa mwanasheria wa wetu na ndo alikuwa anapigania ili jengo.
oh, ah, ah, ah,
Sasa alikuwa anamtisha, sasa hatujui ndo yeye au ni Mungu, hata hatujui. Lakini na mimi saa 7 kasoro, yani saa 7 kasoro kama dakika 15 ndo nimepewa hiyo taarifa.
ah, ah. Na tatizo la kusema labda kuumwa kufanyaje ulikuwa hauna, ni imekuwa ni
Kwa hiyo ni ya kushtukiza, lakini alinipa taarifa kuwa kuna mtu kamtishia maisha, kwa nini unataka Msigwa ajenge pale?
ndio.
Akamwambia sioni sababu ya maana ni haki yake, kwa nini asijenge eneo lake? Basi tutakuonesha hapa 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 hapa.
Ah, hapo unapofanyia kazi saizi hapo. Ah,
Akaambia basi mimi nakosa na utapakuna utaondoka. He?
ah, ah, ah,
Akaniambia, nikamwambia sasa akatoa ripoti polisi, na bahati nzuri mwanasheria akatoa taarifa. Sasa leo juzi nilikuwa namtafuta simpati kwenye simu. Leo natoka huko kwenye shughuli zangu, naambia bwana, kijana wako
hayupo.
anazikwa leo Mbeya. Dufu, saa 7 hii nikajua ndege naipata wapi nikamzike kijana wangu, hakuna. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote, iko hiyo kichwani tu ndio inazunguruka.
Aisee, ah, dunia mbona ngumu?
Dunia ngumu sana kwa kweli.
Yaani watu wakichukulia sana sheria mkononi, japo hatuwezi kuthibitisha hiyo kauli, lakini kwa nini iwe hivyo? Unajua mtu ukishatangaza tu hapo kutokea na
Aha, ndo na mimi nilivyoambiwa tu akili ikaenda kwake, kwa sababu yeye ndo alimwambia, akamwambia nimepakosa na utaondoka.
angalia sasa.
Sasa
Sasa aliposema amepakosa, shida ilikuwa ni nini? Kwamba kulikuwa na malumbano hapo namna ya kupapata?
kwa kweli undani siujui, isipokuwa nilichomwita nikamuuliza kwa kina, akaniambia mwenye ile eneo
Ndio.
alikopa milioni 1 kwa rafiki yake ya matibabu.
Okay.
Sasa alipokopa akaweka bondi ile nini.
Ndio. Mm.
Sasa bahati mbaya yule mwenye eneo akafariki,
Ah,
watoto wakafaiti wakapata haki yao. Walipopata haki yao,
ndio.
yeye akawa anadai kuwa alipokea milioni 20 na kitu hivi.
Ah, sasa.
Sasa akaenda mahakamani akashindwa kuthibitisha. Akafungua kesi ya pili ikashindwa kuthibitisha. Sasa ndo akamwambia, bwana, unajua unatuzuia tusipazulumu hapa, chukua milioni 100 tukupe. Yule bwana akamwambia mimi siwezi kudhulumu mayatima.
Mm,
Akamwambia da. Sasa wale vijana walivyoniuzia mimi,
ndio.
akahangaika kweli na vitisho, akaweka hapo misukosuko ikawa mingi. Sasa mimi nikamwambia kama ni haki yako utafanikiwa, lakini kama sio haki ni ngumu kufanikiwa.
Huwezi kufanikiwa kweli kabisa.
Sasa akafungua kesi kinyemela, ikafutwa pasipo sikujua kufuatilia, tukagundua kumbe akafungua imefutwa. Kwa hiyo ndo akamwambia unajua wewe ndio unasababisha nisipapate hapa, kwa hiyo na utaondoka. Basi haikupita wiki bwana. Sasa hatujui ni Mungu mwenyewe au ni ile kauli, na hiyo kauli
Kauli ya wiki tu hata
haijapita. Alivyoenda wizarani kule akakosa kuthibitisha,
Ah,
ndo akaamka na hilo, sasa mradi nimepakosa na duniani utaondoka.
dunia jamani, noma.
Kwa hiyo changamoto iko hiyo.
Sasa faida sijui iko wapi yeye baada ya kumuondoa mwenzie, kama ni kweli kamtoa yeye, sijui faida ameipata wapi sasa jamani.
Ukweli anao Mungu, maana sisi tunaishika ile kauli tu, lakini anayejua zaidi ni Mungu. Sisi tunachukua tu hiyo kauli mtu anayosema na kitendo kinachotokea basi.
Si dokta, pole kwa hilo.
Kwa hiyo sikuweza kufikiri lolote wala kufanya lolote.
Pole sana kwa kweli, yani pole mno, pole mno. Mungu aendelee kukupa tu ujasiri, maana tayari na wewe unaweza ukaanza kwa sehemu ukaweweseka kwamba alafu na mimi hapa nilipo inawezekana
Mtu wa pili
kwamba tayari aliyekuwa anafikiria nyaraka zako za kukuthibitishia hapo pakoje ameondoka, wewe sasa itakuwaje maisha Lakini Mungu mwema.
itakuwa Mungu yupo bwana, Mungu yupo.
Tunapitia mambo mengi, najua Mungu ni mwema, atajua yeye anatulipaje. Hata yeye kama ni kweli kafanya hivyo, basi Mungu pia atamlipa na yeye kwa namna nyingine.
Anatufanya vipi? Lazima, lazima.
Yaani ni shida.
Basi wana haya, asante.
Hakuna shida, hakuna shida, lakini mbona nyongeza kidogo hapo? Kama kuambia bwana mimi pia nilikuwa nakuwa makali sana, ila sasa hizi walau najisikia afadhali na kichwa unajua